The 96 million shilling fraud case against Eldoret North Member of Parliament William Ruto resumed today before Chief Magistrate Gilbert Mutembe.
In cuffs and under police escort, Mathira constituency Member of Parliament Rigathi Gachagua made his way into the courtroom to have his day in court.
I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua.
System ya majambazi, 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 na si vijana wa ghetto, majambazi.
Ningependa kumkumbusha kwamba if Edward Ouko is given a chance, atauliza Deputy President kwamba pesa yenye wewe unalipwa mshahara haina uwezo ya kuwezesha wewe Deputy President kujenga nyumba ya kifahari ya 1.2 billion. Huwezi. Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Deputy President, mshahara wenye wewe unalipwa haiwezi kupatia nguvu ya kununua Dolphin Beach Hotel Mombasa yenye umenunua. Haiwezi we Deputy President. Hiyo pesa, and I'm talking to your own people. These are your own brothers and sisters. Hiyo pesa haiwezi kutosha mshahara yako ukanunua helicopters 4. Vijana wewe, awache uongo yake bwana. Awache matusi yake, atuambie helicopter ya kwanza 250 million alitoa wapi? Helicopter ya pili 300 million Ruto ulitoa wapi? Helicopter ya tatu 350 million Deputy President ulitoa wapi?
Wezi ni wezi, wametubora mpaka mahindi wamemaliza, wale wanalia kule nyumbani. Wametuzoea, wanatuibia mpaka sisi. Na unajua watu wakiiba, juzi niliuliza kwa sababu walinipigia simu wakaniambia, sasa wewe naona unaanza kukoroga mambo na mimi naomba kura 2022. Nikamwambia wewe, maombi yangu Mheshimiwa Keter, kwa sababu mimi nataka kuwa rais hata mimi siku moja. Wewe ukipata nafasi, watu wa Kenya watachukia jamii yetu ya Kalenjin wakifikiria sisi ni wezi kama wewe. Nikamwambia kama kuna mtu anakuombea usipate nafasi ya kuwa rais, ndio mimi wa kwanza. Kwa sababu there is nothing like a tribe. You don't steal on behalf of a community. Ukiiba na ununue helicopter unajiandikisha wewe mwenyewe. You don't register in the name of Nandi Nation, then Kalenjin, Kipsigis, or Tugen. You register on behalf of yourself and your family.
The looters of this country loot on behalf of themselves, not even their families sometimes, because you can find their brothers are languishing in poverty. Yes. So people steal on behalf of themselves. Na mimi nimesema, mimi nitazunguka Kenya mzima ili watu wakifanya makosa ya kuchagua wengine wakuwe viongozi, wakibora Kenya wasiseme ni jamii yetu ya Kalenjin. Nitakuwa nimetangaza, mkijaribu shida yenu, choices have consequences. Mkiibiwa kila kitu, shauri yenu. Si ni sawa? Mimi nitazunguka Kenya mzima kutangaza ili
Hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Mwizi! Mwizi! ODM!
Hivi ndivyo mnakujaga mkutano?
ODM!
The first Kenyan deputy president after independence, since we attained independence 1963, who is an open thief, fearless thief, was here last week.
Anakuja sasa kwenu, amebeba pesa zenu, anasema ita mimi kwa youth group, ingine hii iende kwa women group, nunua basi kwa shule huko, ingie kwa kanisa, weka milioni 5 hapa na pale kila siku, pesa ambayo ameiba anarudi naye sasa hapa pale kutafuta sifa. Hawa watu ambao wanatoa wa hiyo ndani ya jela wanakuja hapa kama wao ni viongozi. Itaenda kwa mfuko ya watu binafsi, wale wezi wanaiba, wananchi wanahangaika. Hawa watu Kwa hivyo sio ya kwamba hatutoi ushuru, sio ya kwamba hakuna pesa, lakini pesa inaibiwa na wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya huduma kwa wananchi.
Na nyinyi mkikaa hapo mnajua hakuna mmoja wetu peke yake anaweza kuwa rais wa Kenya. Mkikosa kushikana mtashindwa na huyu mtu, na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow.
Kuna mwizi namba moja, wachana na rais. Kuna mwizi namba moja ambaye kazi yake sasa ameamua lazima atafute wabunge hata 10 ama 20. Wakuja matanga kama hii anawapea elfu mia mbili mia mbili waongee juu yake. Ndiposa sasa aanze kutuambia vile tutaendelea na siasa. Naambia watu kama sisi Simba, mimi siwezi kuja kwa ofisi yako eti nakuja kuchukua shilingi 100,000. Wewe ita wabunge wale ambao unapeana shilingi 100,000 zile ambazo umeiba wape. Mimi siwezi kuwa kama mbunge mwingine. Mimi ni maskini jeuri. Mimi ni maskini jeuri. Sio pesa ninayo, lakini nasema kwamba you cannot blackmail members of parliament by giving them 100,000 by moving around the country that they are rallying for you. You cannot intimidate cabinet secretaries of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Now that you have decided to gauge war, we are ready. And we are ready for it.
Wajue kwamba watajibu hizi pesa wanazitoa wapi. Mshahara wa kila public servant including members of parliament, deputy president na president inajulikana. Ikiwa mtu baada ya miaka 9, miaka 10 amedhuru uchumi wa nchi. Sijui kama mnajua shirika la serikali la kiserikali Kenya Power and Lighting Corporation limefilisika kwa sababu viongozi wanaiba direct na kuja kuonga wananchi na pesa ambazo wameiba na kusababisha gharama kubwa ya electricity. Na hiyo gharama ikiwa kubwa, makampuni ambao wanataka kuwekeza mali Kenya hii wanahamia nchi zingine. Aibu. We will now talk openly and people are going to be held to account because there must be integrity in service. There must be integrity in public service, not just in this country, but the whole of the African region. Watu wataamua sasa. Na kwa hivyo mjikakamue, muwe tayari kuunda serikali. Sio Kalonzo ataunda serikali, ni nyinyi.
Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Ama ni namna gani wenzangu? Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea watakuwa na hiyo roho ya kuunganisha Wakenya, sio kuwagawanya Wakenya.
Though he did not mention any individual, the statement may be interpreted to refer to politicians he has been at loggerheads with, including his deputy William Ruto, whom he has accused of disrespecting him.
Mwambie wale wanazunguka wakinitusitusi, mimi sijali. Mimi haja yangu ni wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na hawa ndio watakuwa mstari yangu ya mbele kuhakikisha nimewatendea kulingana na zile ahadi niliwapatia.
Na wale ambaye wanaiba pesa zetu, maskani yao itakuwa hapo Naivasha, maximum prison pale au Kamiti. Tuwatoa. Tumesema ya kwamba tuliposema mimi tutasaidia wale watu ambao hawana mapato, wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi nasema mimi kama Raila Amolo Odinga nimekuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sio hawa watu ambayo wanakuja hapo kila mara kwa mara, wanaenda wanapenya hazina yetu yenu, wanatoboa na wanafyonza mali yenu. Sasa ile wanaingia ni nyembamba kama sindano, Baada ya mwaka moja imefura kama kupe ambayo amesafyanza damu ya ng'ombe. Sasa sisi tutakwenda tutaziba pale ambayo jamaa wanaiba hiyo pesa yenu. Akitatoka pale na pesa amebeba kwa gunia, anakuja. Anasema nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana. Harambee ya vijana milioni 5. Harambee ya kikundi ya kuna mama milioni 5. Ati gari askofu milioni 10. Ati gari ya shule milioni 10. Hiyo jamaa kila mwezi anatoa harambee shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine imetoa wapi? Hiyo ni pesa yenu ambayo ameiba, sio? Sivyo? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Si mnajua? Mnajua? Alafu yeye anasema tunaweza kuwa mkombozi. Ati chini juu. Chini juu. Pale ambayo najua zaidi ni kuingia kwa hazina yenu na kuiba pesa zenu. Kwa hivyo mimi nataka nyinyi mwe wajasiri, muungane pamoja na chama chetu cha Azimio la Umoja.
Jambo la pili, Kenya haiwezi kuongozwa na wezi wawili. Mnakubali wezi wawili? Ruto ni mwizi, Gachagua ni mwizi. Ati Ruto, ati president ni mwizi na deputy yake ni mwizi. Mnaweza kubali hiyo? Na mwizi ni nani? Na mwizi ni nani?
Interpretant to a top story. President Uhuru Kenyatta now says theft of public resources and abdication of duty are among key issues that led to a fallout between himself and his deputy, William Ruto. According to President Uhuru, his deputy would have his hand in the cookie jar and sanitize the loot in church. The president, who largely spoke in his native Kikuyu language at Sagana 3, also endorsed ODM leader Raila Odinga, insisting he was a country's safe bet to complete development projects. NTV senior political affairs reporter Kennedy Mureithi was there for this report.
President Uhuru Kenyatta had come prepared. The Sagana 3 meeting had been billed as the mother of all political meetings in Mount Kenya yet, where apart from giving the region political direction, he was to clarify why he fell out with his deputy, and that he did.
Woka haha na mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra andũ a Elgeyo Marakwet ndamu bilioni 3 nĩgetha ciana cia Ngai inyue maĩ, nĩgetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma, nĩguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ woka kũrũgama kanitha atĩ nĩndakũnengera milioni 2 ũke haha tũinagĩre haleluya.
In a speech largely delivered in his native Kikuyu language,
Atiriri,
to the cheers of the attendees, the president accused his deputy of stealing from the government he worked in and sanitizing it in church.
Kaba woe igana rĩakwa thithinĩire handũ ha milioni iyĩtwo, handũ ha milioni ĩtigathinĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ. Tutiga kwaranĩria maheni.
In fact, the president says his deputy, with whom they had been elected to office thrice, had even found a clique of clergymen whom they would share the loot with, pointing an accusing finger at the men of God for helping DP Ruto to spread his gospel instead of that of God.
Ndũngĩhota gũka ũtũhorere mbeca cia kũiya nĩguo ũcoke ũtwĩre atĩ kũrĩa tũgũthiĩ ũkuĩte ibuku rĩa Ngai. Wewe nĩwe werekeire jehanamu ti aya.
In a no-holds-barred speech that had the head of state try to catch his breath severally, given the mode of delivery, insisted this came from his heart, asking the electorate, especially those in Mount Kenya, to be wary of DP Ruto.
Tuliambiwa na mzungu, a house divided is a house that is built on nothing but sand, but a house united shall live and stand to fight another day.
In no uncertain terms, he He asked the youth to shun Ruto, blatantly referring to him as a wolf in sheep's clothing.
Na inyuĩ anake nĩguo ndĩramwĩra, no gũkorwo mũtiũĩ, no nĩ mũkamenya mũthenya ũmwe twaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na inyuĩ atongoria mũtigetigĩre anake aya, nĩ ciana citũ, nĩ andũ aitũ, mere ima.
In addressing the attendees, the president traces his fallout with his deputy to the handshake era, where he explicitly says he had involved Ruto every step of the way only for him to bolt out.
Hata nikisema mimi nafanya kazi na ndugu yangu Raila Odinga, mimi sifanyi kazi kwa sababu nataka yeye awe rais. Mimi nafanya kazi na yeye kwa sababu nataka pamoja tuunde amani ya taifa la Kenya.
Comparing his first term when the bromance with his deputy was at its peak and the second term after he teamed up with ODM leader Raila Odinga, he acknowledges his administration has been able to make headway, now opting to endorse Odinga as his successor.
Kibaki andigĩire niĩ economy ya milioni trilioni 5 nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari na nĩwe ũcio ĩni ũrĩa niĩ nganengera thirikari na nĩ mwamũgweta nĩguo ngamũtigĩra economy ya trilioni 13, mũcoke muge atĩ wĩra ti mũrute.
The 96 million shilling fraud case against Eldoret North Member of Parliament William Ruto resumed today before Chief Magistrate Gilbert Mutembe.
In cuffs and under police escort, Mathira constituency Member of Parliament Rigathi Gachagua made his way into the courtroom to have his day in court.
I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua.
System ya majambazi, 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 na si vijana wa ghetto, majambazi.
Mungu nguvu yetu.
Na tujenge taifa letu.
Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima. Tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na